Sasa naibu kamishna Mcha ni kaka yangu, ni mtu mwenye roho ya huruma, mwenye upendo, mfanyakazi. Lakini kamishna mkuu kaka Mwenda naye ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, tumetoka mbali na wajua hawa bana wote. Kwenye nafsi ya moyo wangu wamesema yote wanaenda kuyafanyia, wapigeni makofi. Hayajawashinda, makofi kwao. Na hata hizi t-shirt ambazo leo tumevaa ni naibu kamishna huyu mkuu na kamishna mkuu. Sisi tulikuwa tunataka kuvaa nguo zetu, akasema hapana, tunaleta asubuhi na kila mmoja avae. Tuwapigie makofi sana. Na kwa hili amesema atakuja kumalizia mwenyewe, ila amekubali. Mpigeni makofi ya kukubali. Kukubali oye! Kukubali, bomba si bomba. Mwenyekiti aliyeomba, bomba si bomba. Mumpe ushirikiano. Naomba pia kutumia nafasi hii kumshukuru kaka yangu Severin Mushi, mwenyekiti wa wafanyabiashara na uongozi wako, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, kwa kujitokeza kwa wingi wafanyabiashara. Nimeona uongozi wa wafanyabiashara wote huko hapa. Naomba tuwashukuru sana. Tuwashukuru baadhi ya bodaboda nimeona hapa, niwashukuru machinga nimeona, niwashukuru mamalishe nimewaona, nawashukuruni sana wana Ilala. Niwashukuru dada zangu na kaka zangu, watu wenye ulemavu, naomba tuwapigie makofi sana. Wamejitokeza kwa kilomita zote 5, wamekuwa mbele, mstari wa mbele kutuongoza kwenye maandamano. Mpaka naibu kamishna mkuu kaka Mcha alivyokuwa anauliza akasema watafika, nikaambia hao watafika bila msaada wowote. Alipofika hapa akasema ngoja na mimi niwapush kidogo. Kwa kweli tuwapigie makofi sana. Ndugu naibu kamishna mkuu, naomba kwa niaba ya Wanailala tunatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ninyi mmefanya kazi kwa niaba yake ya kukusanya kodi nchi nzima. Lakini sisi Wanailala katika kipindi cha miaka mitatu tumepokea zaidi ya bilioni 305 ambazo zimekuja kwenye miradi mbalimbali ya elimu, kujenga madarasa, kulipia watoto elimu msingi na elimu sekondari. Mpaka sasa tunajenga magorofa ya shule ya msingi na sekondari. Kwenye afya tunajenga vituo vya afya vya magorofa bilioni 5, bilioni 2. Mkurugenzi wa jiji letu yuko hapa. Kwenye barabara umeona barabara ya Dati zinaendelea kujengwa. Lakini ukienda TANROADS, ukienda TARURA, TANROADS walikuwa wanapata kiwango kidogo cha fedha, leo hii fedha zimeongezeka. TARURA walikuwa wanapata kwa mwaka bilioni 5, mwaka huu wamepata bilioni 20. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni ongezeko kubwa ambalo linatoka na jitihada zenu za kukusanya. Lakini wakati nawapongeza na kuwashukuru nyinyi, niwashukuru na kuwapongeza sana wafanyabiashara sana. Kwa nafsi ya moyo wangu na moyo wa mkuu wangu wa mkoa na viongozi wenzangu, tunawashukuru sana wafanyabiashara. Na tuwashukuru TRA kwa kuja tena mwaka huu kuja kutoa shukrani kwa walipa kodi. Tunawashukuruni sana. Tunawahakikishia mimi na wenzangu, naomba mkurugenzi njoo na katibu tawala njoo hapa, lakini na wajumbe wa kamati ya usalama ambayo sitawaita hapa, ambao tuko hapa, nikuhakikishie mimi na wenzangu hawa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa TRA. Na bahati nzuri hawa kwenye kamati ile ya ushauri ni wajumbe. Nikuhakikishie naibu kamishna mkuu, nipelekee uhakika huu kwa kamishna mkuu ndugu Yusuf Mwenda kwamba sisi kwa pamoja tutatoa ushirikiano mkubwa sana. Mafanikio yanayopatikana TRA mkoa wa Kikodi Ilala na mkoa wa Kikodi Kariakoo, hawa wenzangu wamekuwa na mshikamano mkubwa sana na mameneja wa mkoa.
Wakati sisi tunatoa ushirikiano, ni washukuru mbele ya jamii, mbele ya umma huu, mameneja wa mikoa hii miwili na watumishi wote wa TRA wa mikoa hii miwili, lakini wa mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa wanaoifanya. Na mimi kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu tutaenda kutoa ushirikiano mkubwa sana. Tunatambua mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa pekee ambao Mheshimiwa Rais anautegemea. Ni mkoa pekee ambao kamishna mkuu anautegemea. Ni mkoa pekee ambaye wewe naibu kamishna mkuu unautegemea. Hatuwezi kuwaangusha. Tutashirikiana na vyombo vyetu kuhakikisha tunaenda kutoa ushirikiano mzuri. Tutatoa ushirikiano mkubwa kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri. Mazingira hayo mazuri yatawafanya wapate mapato makubwa. Mazingira hayo mazuri yatawafanya walipe kodi vizuri. Mazingira hayo mazuri yatafanya watunze familia zao vizuri. Mazingira hayo mazuri yatafanya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam aendelee kukusanya fedha vizuri. Mkurugenzi huyu na katibu tawala halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam, ndugu kamishna mkuu, walikuwa wanapokea bilioni 81. Wakaenda mwaka jana wakapambana, wameenda wamepata bilioni 111. Safari hii chini ya mkurugenzi na katibu tawala na watendaji na waheshimiwa madiwani wote na watendaji, tunakwenda bilioni 120 na ikiwezekana tutavuka. Ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa, upendo mkubwa kati ya taasisi zote za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Ilala. Hivyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni ndugu zangu. Hawa ndio tunaoshirikiana kuifanya Ilala iende na tunatoa ushirikiano kwa wenzetu katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, niko na kaka yangu hapa Severin na wafanyabiashara wote. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara duniani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara Afrika. Tarehe 26, 27, 26 tunaanza kupokea, 27 na 28. Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na mkutano mkubwa hapa Dar es Salaam wa marais barani Afrika, lakini na viongozi kutoka taasisi mbalimbali za kimataifa duniani wanakuja hapa. Ninaomba wafanyabiashara tujiandae vizuri kuwapokea wageni hawa. Tujiandae vizuri kumheshimisha rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitupenda sana. Ameimarisha bandari, leo hii mizigo yetu haichelewi. Lakini pia marais ambao wateja wetu katika maeneo mbalimbali ya Afrika wanakuja hapa, wako watakaotaka kuijua soko la Kariakoo ikoje, watatuma watu wao kwenda kuiona Kariakoo. Tuifanye Kariakoo yetu ya kimataifa, tuwe tayari kuwapokea wageni wetu. Na ninaamini kwa kushirikiana na TRA na kamati tutawaleteeni mabango sehemu mbalimbali, tuyabandike kwenye maduka yetu, kwenye maeneo yetu, kuonyesha utayari wetu wa kuwapokea wageni wao. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana Naibu Kamishna Mkuu, nikukaribishe tena. Tuko tayari kwa mwakani na mwakani na mwakani kuendelea kufanya bonanza hili kuwa zuri na endelevu. Tunawashukuruni kwa kuwatambua wafanyabiashara. Tuko tayari kuendelea kujenga mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, mahusiano mazuri ili kodi iweze kupatikana. Niwasihi wafanyabiashara wote tuhakikishe tunalipa kodi zetu vizuri.
Bonanza oye! Ndugu mgeni rasmi, Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Mcha Hassan Mcha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ndugu yangu Edward Mpogolo, Kamishna wa Forodha na Ushuru wa Bidhaa ndugu yangu Juma Bakari Hassan, Mkurugenzi wa Usimamizi wa Rasilimali Watu na Utawala ndugu Moshi Kabengwe, ndugu yangu Elihuruma Mabea, Mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu Severin Mushi, mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, Viongozi mbalimbali wa mamlaka ya mapato mlioketi hapa na viongozi wa wafanyabiashara, katibu tawala, vyombo vya ulinzi na usalama, vikundi mbalimbali vya jogging na wafanyabiashara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bonanza. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia kuweza kukusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya jukumu moja tu la kudumisha uhusiano baina ya TRA na wafanyabiashara. Ni nafasi adhimu, lakini naamini tumeitumia vyema, nayo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini lingine nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa nafasi yako, lakini pia kwa nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Muda wote umekuwa nasi katika majukumu kama haya, hujatupungua kama ambavyo mkuu wa mkoa hatupungui. Tunakushukuru sana na tunakuomba uendelee kudumu kuwa pamoja nasi na utufikishie salamu zetu pia kwa mkuu wa wilaya. Tuna amani na imani kwa shughuli anazozifanya. Lakini ndugu mgeni rasmi, kabla sijaukaribisha, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana wafanyabiashara wa Kariakoo kwa niaba ya wafanyabiashara wote nchi nzima. Ni kweli kwamba tunavuka malengo, lakini shukurani hizi haitoshi zikawa za mamlaka ya mapato peke yetu, kwa sababu sisi tuko upande mmoja wa kuzipokea, lakini wanaozitafuta na kuzileta ni wafanyabiashara. Kwa niwashukuruni sana wafanyabiashara wote nchi nzima kwa moyo wa kujitoa na uzalendo wenu kwa nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu inajengwa na Watanzania wenyewe. Wakati tunatembea, nilimsikia mshereheshaji akisema amani tunayoiona ni kwa sababu ya kodi zetu, maendeleo tunayoyaona kwa maana ya barabara, hospitali, huduma zinazopatikana huko, mashule na huduma zingine za jamii, vyote hivi vinagharamiwa na kodi ambayo Watanzania wenyewe wanailipa kwa hiari yao. Kwa hiyo tunapokuwa tumejumuika hapa, ndugu wafanyabiashara, niwaombe sana muendelee na moyo huu wa kujitoa kwa ajili ya kujenga taifa letu. Hatuna mwingine wa kutujengea bali ni sisi wenyewe. Ni kwa nini sasa tumekutana Kariakoo na kwa nini Bonanza? Bonanza hili ni moja ya hatua ya kukuza ushirikiano, lakini michezo ni afya na inajenga mshikamano. Na hii ni dalili njema kwamba Watanzania walioko hapa ambao wameshiriki jogging wako tayari kulitumikia taifa lao, kwa sababu bila afya kazi za uchumi haziwezi kwenda na wala ukusanyaji wa kodi hauwezi kufanyika. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kwa ajili ya kujenga taifa letu ambalo bado linahitaji rasilimali fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Lakini kipekee sana, wakati nakwenda kumkaribisha naibu kamishna mkuu, basi niwapongeze watumishi wenzangu wa mamlaka ya mapato kwa mshikamano katika kulitumikia taifa, lakini kipekee sana mkoa wa Kariakoo, basi mlipo mtupungie mkono kwa ajili ya kazi nzuri mlioifanya ya kufanya bonanza hili likaweze kufana kiasi hiki. Naibu kamishna mkuu, nilikuwa nayo machache, kazi yangu ilikuwa ni ya kukaribisha. Naomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii.
Umekuwa nasi katika kazi hii muhimu ya kukusanya mapato ya serikali. Bonanza ni mwendelezo wa lengo la kuimarisha uhusiano mzuri kati ya wadau wa kodi, walipa kodi na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa mjumla ukiwakilishwa na wingi wa watumishi wa mkoa wa Kariakoo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkoa wa kodi wa Kariakoo ni mkoa wa kimkakati ambao umeanzishwa Julai 2018.
Na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuongeza kusogeza huduma kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao ni eneo muhimu na kitovu cha biashara ndani ya nchi yetu na nchi jirani, hasa kwa nchi za Afrika Mashariki, nchi za SADC, hata visiwa vya Komoro. Wafanyabiashara waliopo wanakadiriwa kuwa ni 30,000, idadi ambayo ni kubwa na ina mchango mkubwa katika mapato ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu kuanzishwa kwa mkoa huu pamekuwa na mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza kiwango cha mapato ya kukusanya ambayo imefikia bilioni 71.7 kwa kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka wa fedha 24/25. Tumefikia asilimia 104 ya lengo la kipindi hicho. Naomba tuipongeze sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka huu mkoa huu unapigiwa mfano kutokana na kiungo muhimu na kupigiwa mfano na mikoa mingine ya kodi. Kwa kuzingatia umuhimu huu mzuri, Mamlaka ya Mapato inaendelea utamaduni wa kushirikisha wadau mbalimbali kwenye matukio ya pamoja yenye nia kukuza na kuimarisha na kuboresha uhusiano chanya uliopo kati ya sekta binafsi na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa jumla, tunachukua fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wote wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa ambao wameonyesha katika kipindi hichi cha miezi 6. Tutaendelea kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na tunatamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongeze mabilionea kutoka Kariakoo. Kwa hivyo tujiwekee lengo, sasa hivi tuna mabilionea wangapi, na tuanze kuongeza mabilionea kila mwaka ili waende kwenye idara kubwa ya kati na ya wakubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatambua umuhimu wa soko la Kariakoo kwa kuongeza wafanyabiashara wa ndani na nje, idadi kubwa ya watumiaji wa mashine za EFD na uwepo wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Kwa hivyo tuna mikakati mbalimbali ambayo kuendelea kutoa elimu ya kodi, kusogeza huduma zetu kwa wafanyabiashara na kuandaa wafanyabiashara wadogo wadogo kulipa kodi kwa hiari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijamalizia, naomba kumhakikishia mwenyekiti wa jogging maombi yake tumeyapokea na tunafanyia kazi. Atapata mrejesho karibuni sana. Tunashukuru sana kwa maombi haya. Napenda kwa kumalizia nitoe shukrani tena kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya watumishi wote wa TRA kwa moyo wako wa kufanya kazi na sisi bega kwa bega, na pia utufikie salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana katika kutekeleza majukumu yetu ya kukusanya mapato. Hii inadhihirisha uzalendo wako wa kuhimiza ulipaji kodi kwa hiari, zana ya kulipa kodi yetu, maendeleo ya nchi yetu. Sisi kama taasisi ya umma tunaahidi kuboresha na kuendeleza uhusiano mzuri na walipa kodi wote pamoja na wadau wote muhimu kuhakikisha tunafikia lengo la kukusanya mapato ya serikali kwa weledi, uwajibikaji na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wanamichezo wote na tuendelee na ratiba nyingine.